السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Kwa mara nyingine katika ukumbi wa khairi na baraka, ukumbi wa Uliza Ujibiwe, muulizaji asema: je, hakuna mtu yeyote anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Bismillahir Rahmanir Rahim. Msikilizaji mtukufu wa Kiislam, ama kuhusiana na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahlul ilmi wamegawanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu mbili. Sehemu moja wamewafikiana juu ya sehemu hiyo, na sehemu ya pili wamekhtalifiana. Ama sehemu ambayo kwamba waliowafikiana ahlul ilmi kuhusiana na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewafikiana katika mwaka aliozaliwa na siku ambayo kwamba aliozaliwa, na wakakhtalifiana katika tarehe ambayo kwamba aliozaliwa, na vile vile wakakhtalifiana katika mwezi ambao kwamba aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama namna tutakavyoona kwa upana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Turudi tena nyuma kidogo ili tuviweke wazi vipengele viwili hivi. Ama kipengele ambacho kwamba walichowafikiana ahlul ilmi juu ya mwaka aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamewafikiana kuwa ulikuwa ni mwaka uliojulikaniwa kwa jina la mwaka wa ndovu. Asema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, asema la khilafa, hakuna ikhtilaf baina ahlul ilmi ya kuwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kana amal fil, yalikuwa katika mwaka wa ndovu. Hivi ndivyo alivyosema Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi kwenye kitabu chake cha Zadul Ma'ad, na kauli hii imesapotiwa vile vile na Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, bali asema Ibn Kathir wa huwa al-mashhuru inda al-jamhur, na kauli hii ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mwaka wa ndovu ndio kauli ambayo kwamba yenye kutambulikaniwa kwa jumhur ya ahlul ilmi. Tukirudi katika siku ambayo aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile vile wamewafikiana ahlul ilmi kwa umoja wao ya kuwa siku ambayo kwamba aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni siku ya Jumatatu, kwani yeye mwenyewe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyebainisha katika hadithi ambayo kwamba tumewahi kuizungumzia katika siku za nyuma, na leo tunairudia tena kwa kuwa imekuja kwa sehemu yake. Yamekuja mapokezi kwa Imamu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Qatada al-Ansari alipouliziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na funga Jumatatu, akasema dhaka yaumun wulidtu fihi, siku ya Jumatatu ni siku ambayo kwamba nimezaliwa ndani yake. Kuna baadhi za aqwali zenye kusema kuwa alizaliwa siku ya Ijumaa. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi katika kitabu chake cha As-Siratu Nabawiyya ya kuwa bal akhtaa man qala wulida yawmul jum'a, amekosea yule mwenye kusema ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika siku ya Ijumaa. Sawa ni kuwa amezaliwa katika siku ya Jumatatu, na ushuhuda bora kabisa ni hadithi hii iliyotangulia iliyo katika Sahihu Muslim kutokana na hadithi ya Abi Qatada al-Ansari. Hichi ni kipengele cha kwanza ambacho wamewafikiana ahlul ilmi kuhusiana na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa haraka haraka ili tusirefushe sana. Ama kuhusiana na kipengele ambacho kwamba walichokhtalifiana ahlul ilmi katika mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika hili la mwezi ambao aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna kauli ambayo kwamba yenye kusema ya kuwa alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani, na kuna kauli ambayo kwamba yenye kusema ya kuwa alizaliwa katika mwezi wa Safar, na aqwali zingine mbalimbali. Na kuna kauli ambayo kwamba yenye kusema ya kuwa alizaliwa katika Rabiul Awwal. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, alqawl almashhur an miladi nabii sallallahu alayhi wasallam, kauli ambayo kwamba yenye kutambulikaniwa kuhusiana na hili la kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni hili la Rabiul Awwal, mfungo 6. Asema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, wa hadha huwa almashhur inda aljamhur, na kauli hii ndio kauli ambayo kwamba yenye kutambulikaniwa kwa jumhur ya ahlul ilmi.
Ama kuhusiana na kipengele cha pili ambacho kwamba walichokhtalifiana ahlul ilmi, wamekhtalifiana kuhusiana na tarehe ambayo kwamba aliozaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na ikhtilafu yao inazunguka kati ya wengine wanasema kwamba ni tarehe 2 katika mwezi wa Rabiul Awwal, wengine wasema kwamba ni tarehe 8 katika mwezi wa Rabiul Awwal, wengine wanasema kuwa ni tarehe 10, wengine wanasema kwamba ni tarehe 12 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Zimekuja aqwal kadha wa kadha. Ukirudi katika kauli ya kwanza iliyoko kwa Ibn Sa'd min tariq al-Waqidi ya kuwa amezaliwa fil yawmi thani, katika tarehe 2 kwenye mwezi wa Rabiul Awwal mfungo 6. Hii ni kauli ya kwanza, na baadhi yao wasema amezaliwa katika mfungo 6 Rabiul Awwal fil yawmi thamin, katika tarehe 8. Na kauli hii imenukuliwa na Ibn Abdul Barr na Ibn Kathir na wengineo. Na kuna kauli ambayo kwamba yenye kusema ya kuwa Mtume sallam amezaliwa tarehe 10. Ni aqwali ambazo kwamba zilizokuja kadha wa kadha, lakini kauli ambayo kwamba iliyo na nguvu ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amezaliwa katika mwezi wa mfungo 6 tarehe 12 siku ya Jumatatu mwaka wa ndovu. Hii ndio kauli ambayo kwamba iliyotambulikaniwa kama namna alivyosema Ibn Kathir rahmatullahi alayhi. Bali yamekuja mapokezi kwa Ibn Ishaq na vile vile kwa Ibn Abi Shayba katika musannaf yake kutoka kwa sahaba mtukufu Jabir ibn Abdullah na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ya kuwa masahaba wawili hawa wamesumulia ya kuwa Mtume sallam amezaliwa katika mwaka wa ndovu Jumatatu tarehe 12 mwezi wa mfungo 6 Rabiul Awwal. Asema Ibn Kathir rahmatullah alayhi, na katika kauli hii huwa almashhuru inda aljumhur, kauli hii ndiyo kauli ambayo kwamba yenye kutambulikaniwa kwa jumhur ya ahlul ilmi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mjuzi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.